Hebu naomba yakumbuke mambo yafuatayo kabla sijakupa taarifa mjarabu juu ya matukio yajayo kwenye next episode. Moja, nilikupa info kwamba kitendo cha Karobo kuonekana hana uzio wa kichawi mbele ya Omari ni dalili tosha kuwa atapona ama atakombolewa. Pili, kwenye analytical review ya tatu kutoka hii nilikwambia kuwa huenda harakati za timu Kibanio zikafanikisha kupatikana kwa Karobo baada ya kuliona jiwe lile ambalo ndilo ngome ya maficho ya Karobo ambamo alihifadhiwa, si ndio? Haitoshi, nikaongeza kwa kusema hivi, itakuja kuonekana Karobo amekombolewa kabla ya Fashion na Roy kufanya ndumba zao za kwenda kwa mganga Doko aka Kiparaingwe akikutazama tu umelia. In addition, baba Karobo ameweweseka juu ya kumwona Karobo akiwa anamletea mkate, lakini baada ya kuutafuna akaona ni ndara. Maskini ya Mungu mwe. So dalili hizi zote nilikupa uziweke kwenye ubongo ili hapo mbele zikusaidie, na muda rasmi umefika na kila kitu kimekuwa open. Perfect. Sasa safari ya Roy na Fashion ipo na mambo mawili. Mambo yanaenda kuwa mazito kwa upande wao kwa sababu Karobo ameshakombolewa, hivyo kwa hapa alipo sina hakika kama mama Karobo anaweza kumgusa tena, kitamramba kwa kutekenya sana. So huko waendako kuna mambo pacha. Moja, kusaidiwa ama kuto kusaidiwa, na katika kusaidiwa lazima watapewa masharti yale ya awali kwamba wanatakiwa watoe kafara na kuroga waroge, yani bila kuwa vigagula hawawezi kupata ndumba za uhakika, hata kama muda hujafika, lakini inawapasa kufanya hivyo. La sivyo, lipo jambo jingine huko mbele nitakwambia ni zito zaidi ya hili ambalo nimekujuza. Pili, katika kuto kusaidiwa ni pale ambapo wataambiwa hamjaanza kuroga, inakuwaje kuwa kimya hivyo? So wanaweza nyimwa nguvu na kuamriwa wakaroge kwanza au kutoa kafara, na ndipo watakaporudi na kujipa imani kuwa waanze kumtoa kafara Karobo, na muda huo Karobo atakuwa ameshakombolewa na nguvu za Mungu, amepachikwa kwenye mwili wake. Then lawama zote zitakuwa upande wa Fashion, akilaumiwa kuwa yeye ndiye msababishaji wa Karobo kukombolewa. Je, ugomvi utazimwaje? Ni kwa ngumi na mateke au kwa mahaba mdundiko? Kama sio mahaba basi ni pesa au vimbora mdundiko. Upande wa Nukti amekoma, ni ana wengi. Ni kama kaahidiwa na Jitungongoti kwa kesho lazima wakatandike kitanda, ni patamu hapo. Ila hebu acha dhambi tusonge mbele. Na mshangaa Roy anajifanya anataka kujua kinagaubaga. Sasa kama Jitungongoti likisema ili wapate nguvu lazima Roy alale nalo. Je, Roy yeye kuweza? Hehe. Hapo kusema ukweli inabidi Roy akachukua uzoefu kule kwa Nukti. Je, usiku ulikuwa mchana ama mchana kulisikika yowe yui afwa yowe ai ai oh. And so far back to the movie. Hofu nzito ya Nukti inaweza kuwapa darasa fulani, huenda kuna namna. Na muda huo tukumbuke kuwa Zuliati baada ya maagano na Kibanio, punde baada ya kuliona lile jiwe, aliweza kuondoka na mguu wake huenda ukatua sehemu mbili, moja kwa baba Karobo au kwa Nukti, kisha kumpasha umbea kuhusu mahali ambapo Karobo alihifadhiwa na harakati zilizopo kwa sasa zipoje. Ila kwa kuwa Nukti ni mwoga sana, sina hakika kama atawajuza wakina Roy na Fashion. Otherwise mke wa Kunduli na rafiki yake wakutane na Roy pamoja na Fashion, kisha wawajulishe namna mambo yalivyo na mikakati yote ambayo imetokea. Sasa kama itakuwa hivyo, hapo ni wao kuamua kwenda kwa mganga Doko aka Kiparaingwe au kupambana na hali halisi. Ni watarambwa shoti watabaki kunengua pamoja na kuimba ule wimbo wetu wa shule ya msingi. Tena tuseme hivi, ni chekechea, ulikuwa ukiimbwa hivi: kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda uchawi na upenda uchawi ayo. Anyway, fantastic. Karibu Kibox Media na Timothy Femba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda na kufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Hili tukio la Baba Karobo nimelitizama kwa mara kadhaa, nimegundua kitu. Imani ya Baba Karobo inaenda kuwa kubwa sana, hivyo atapona.
Sisi tunapaswa kusimama naye kwenye maombi mazito na kuhakikisha kwamba tunashona sare ya harusi, maana hivi karibuni Baba Karobo ataenda kumwoa Zuriat. Ni patamu hapo, harusi is coming. Lililili. Binafsi naanza kufunga kuanzia leo ili siku ya shughuli tunapokifinya cha mtume msiniulize tumboni kwako kuna nini Timothy, mbona unapiga makonde sana? But nimependa namna Karobo kaokolewa, mambo yanazidi kuwa matamu sana. Sasa mama Karobo feki na Fasheni watajuta wallahi tena. Baba Karobo analia tu mwenyewe, maskini ya Mungu hadi huruma. Anyway, Baba Karobo, God is perfect and good. Soon you are going to see the world how it is. Nukti bana anatupa raha sana. Namna kinavyomramba huenda amekimbia kulipetipeti jitongongoti pamoja na kulipikia nyama. Finally, naomba kutupa ndoano kwa timu ya Baba Joan. Hii series ni series moja safi sana, ila this time itanoga zaidi kama mtatuongezea dakika walau zifike nyingi. Yani nasimama kwa niaba ya mashabiki na maoni yao wakiomba kuongezewa dakika, at least dakika zifike 30 na kuendelea huko if possible. Nadhani hata mkichukua time fulani ya kuandaa kazi ndefu itakuwa haina shida, kwa sababu tunafahamu maandalizi yanahitaji wasaa na muda mzuri, tuseme hivyo. Hizi dakika 20 kwa kweli bado zinatunyima ule uhondo ambao yani kuna ladha fulani hivi mnatupatia, tuna enjoy, tuna MB nyingi na haziishi, nataka zikata kati bado movie hatujaipata. So tunaomba mtu rekebishe kidogo, dakika ziongezeke kama mambo yalivyo. Tunajua changamoto ya umeme ipo, tunafahamu kitu kama hiko, lakini mkichukua time kidogo mkatupatia kazi ndefu itakuwa ni safi sana. Cha msingi ni kumwona Pastor Chiko akipiga maombi ya fire, Mama Karobo kimrambe, Fasheni aumie, yani kama ni kudundia pua kwenye miiba ichome and so far. Drop comment yako niambie kipi kinaenda kutokea kwa Roy na Fasheni punde wakirejea kwa mganga. Na je, Omari hatapata pisi yake kweli? Maana ameshakombolewa na Mungu. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, mtu anashindwa kuelewa umeandika nini, hata kusaidia kwa comment inakuwa ni shida. Ukiwa na swali anashindwa kuelewa umeulizaje. So andika comment yako vizuri ili kila mmoja awe ni mwanafamilia mzuri kwako. Otherwise ukiandika comments ambayo maadili yake hayaeleweki, basi Kibox Media tunaifuta kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama familia. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.